E bwana, wanasema kwamba ukideti na Kajala unapewa Paula kama kifungashio. Hayo ni maneno ya wanazengwe huko katika mitandao ya kijamii. Na hili swala la ugomvi mzito la Harmonize pamoja na ex wake limeendelea kupamba moto na mahali linapoelekea linafikia pabaya. Na Harmonize ameendelea kumwaga mchele kwenye kuku wengi, kuendelea kufumbua yale yote maovu yaliyojificha nyuma ya pazia. Kumbe Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala Paula, kuna video chafu ambazo zimeweza kuvujishwa katika mitandao ya kijamii kupitia app ya Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza kudhibitisha kwamba uwepo wa video chafu, nami niweza kuletea hapa kuweza kufahamu, na nimeshindwa kukuwekea hizo video kwa sababu YouTube hawaruhusu hizi video chafu katika platform ya YouTube. Paula akipigwa mtungo na Harmonize, na hizi ni bali kutoka katika app ya Mange Kimambi, akionyesha kwamba kulikuwa kuna video chafu ambazo Harmonize ameendelea kuzivujisha katika mitandao ya kijamii, kwamba ametembea na mama mtu ambaye ni Kajala pamoja na mtoto wake huyo Paula, na aliweza kuandika ujumbe huu hapa mwingine tena kupitia akaunti yake ya Instagram. Nataka nikunukulie hapa uweze kufahamu alichokiandika Harmonize. Aliandika hivi: dada Pau, hata mawigi nilokuletea pamoja na pizza kwa bibi yako huko Kimara navyo unavikataa. Na unakumbuka ile video ambayo aliweza kunirekodi tukiwa chumbani na ulitaka kuivujisha katika mitandao ya kijamii, nikakuonya mara moja. Hayo ni maneno mazito ambayo Harmonize ameendelea kumwaga mchele kwa mashabiki kuweza kufahamu yaliyo nyuma ya pazia kati ya yeye pamoja na familia ya Kajala na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Kumbe Harmonize alishadeti na Paula na akawa anamletea pizza pamoja na maua pamoja na mawigi mbalimbali huko kwao Kimara kwa mama yake na Kajala ndiko anapoishi huko. Kwa hiyo Paula alikuwa akifanyiwa surprise mbalimbali na Harmonize pasipo Kajala kuweza kufahamu kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Alipokuwa akiletewa pizza, mawigi siku za weekend huko kwa bibi yake Kimara. So bwana Harmonize ameendelea kumwaga mchele kwa mashabiki kuweza kufahamu yaliyo nyuma ya pazia, na hii inakuja tu baada ya Harmonize kuendelea kuchafuana, kuendelea kumwaga siri za Kajala na huku Kajala akiendelea kumchafua Harmonize katika mitandao ya kijamii, na kwa sasa vita bado imeendelea kupamba moto sana. Wameendelea kuchafuana vibaya, unapoelekea ni pabaya sana. Paula, Kajala pamoja na Harmonize kuendelea kutupiana maneno machafu, kuendelea kutupiana vijembe katika mitandao ya kijamii. Harmonize kuendelea kumuumbua Kajala pamoja na mtoto wake Paula kwa yale yote ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo hapa tumeweza kufahamu kwamba kumbe Harmonize tayari ameshakula kuku pamoja na kifaranga chake ambaye ni Paula, yani amekula mama pamoja na mtoto mtu, baada ya kuweza kuthibitishia kwamba tayari alishawahi kumpeleka Paula maeneo mbalimbali ya kujivinjari kwa asili mno, na alikuwa akimlisha pizza, alikuwa akimpelekea mawigi huko kwa bibi yake Kimara, nyumbani kwa mama yake na Kajala alipokuwa akiishi mwanzo mbalimbali pasipo mama yake kuweza kufahamu. Sasa Harmonize ameweza pia kusema kwamba hata lile gari aina ya Range aliweza kumnunulia, ilikuwa ni special kwa ajili ya kuweza kumpatia Paula, ila baadaye akawa amebadili maamuzi kwa sababu lazima Kajala angeuliza hilo gari Paula amelipata wapi. Ndivyo ambavyo Harmonize alivyojitetea kwa Paula wakati Paula alikuwa akitaka gari lenye thamani ya juu, na akawa amenunua hilo gari aina ya Range na akawa amemuonga mama yake na Paula ambaye ni Kajala ili kuweza kuondoa utata, na Paula akawa anaingiziwa fedha nyingi sana katika akaunti yake ya benki, yote hiyo kuweza kumridhisha. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kuhusiana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea mazito mno. Ma-ex hawa wawili kati ya Kajala pamoja na Harmonize kuendelea kuchafuana vibaya, na Harmonize kula kuku pamoja na vifaranga ama mama pamoja na mtoto, yani Kajala na Paula. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana.